Tokea jirani na roundabout ya mabanda ya Papa hapa karibu na soko la Mgandini, Tanga, Tanzania. Tuko hapa kuzungumza michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa hii leo majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kati ya wenyeji Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima, Mbweha wa Pwani ya Kaskazini, Wanamangush Coastal Union dhidi ya mnyama mkali wa mwituni Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa hapa katika mkoa huu wa Tanga. Kuelekea mechi yenyewe tupate walau maoni ya mashabiki wanazungumza nini, namna ambavyo wanatamani kwenda kushuhudia mbungi hii ambayo Coastal Union hapana shaka wanatamani kwenda kukutana na kocha wao, nyota wao, mchezaji wao ambaye kwa nafasi hii sasa ama kwa wakati huu anakwenda kukutana nao akiwa kama mpinzani wao. Namzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, nyota wa zamani wa kikosi cha Coastal Union ambaye kwa sasa anatumikia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu wa muda na ndiye ambaye ataliongoza jeshi la Lunyasi kuelekea katika mchezo wa hii leo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na mashabiki kuelekea katika mchezo wenyewe husika. Nianze na ndugu yangu hapa upande wangu wa kushoto, atuambie namna ambavyo anaitazamia mechi yenyewe husika kuelekea hii leo. Bana, vipi ndugu yangu?
Nashukuru.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Kwema shehe?
Kwema kwema bwana.
Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yahya Mfaume.
Ya mfaume, shabiki wa timu gani? Manake Tanga hapa bwana.
Shabiki wa Simba na nikiwa nyumbani ni shabiki wa Coast.
Ah, yani wewe zote zote. Leo unajitoa wapi leo?
Zote zote.
Manake watu wa nyumbani wanasemaga bwana, kweli timu ya nyumbani, lakini tuangalie kwanza mkubwa.
Leo namwangalia mkubwa kwanza. Kwa sababu mkubwa ana mkubwa mwenzie anamfukuza, kwa hiyo sitaki mkubwa wangu akamatwe. Mimi niko Simba bwana kaka.
Sasa.
Tena Simba kweli kweli, sio Simba ya kubeza, Simba kweli kweli. Naumwa na Simba sio siri.
Kwa hiyo maana yake unajua kabisa kwamba hapa kinachotokea hapa lazima kwanza kile kilichopo kileleni kwanza tukisupport.
Sawa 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 kabisa. Mimi nasema mechi ya leo itakuwa na mvuto. Itakuwa na mvuto kiasi chake kutokana na kocha aliyekuwepo Coast ambaye alichukuliwa akaenda zake Simba. Mvuto utakuwaje? Kwamba Coast wanataka kuonyesha kwamba hujatuacha kinyonge.
Sasa.
Sijui umenielewa. Ataonyeshwa Mgunda kwamba hujatuacha kinyonge. Kwa hiyo Mgunda naye asibeti kabisa, ni kusema kwamba wale ni wanangu na wajua. Atabadilishiwa tu mchezo pale.
Sasa.
Yaani Mgunda aje pale, aje kikazi zaidi. Aje kikazi zaidi.
Lete undugu tena kwa vijana wangu hao.
Atete undugu kabisa yani. Asiwaangalie usoni. Yaani akiwaangalia usoni tu Mgunda kaliwa.
Na akiangalia msimamo kule atajikuta anajilaumu.
Atajilaumu kweli, sio siri, haki ya Mungu. Yaani Mgunda aje kikazi kazi kweli kweli yani.
Hii tunaweza tukaita kama dabi sasa, kwa namna ambavyo wana Coast wanaingia na Simba wenyewe wanavyoingia kiongozwa na Juma.
Pamoja kwamba dabi kwamba ni timu kubwa, lakini kwa hii ya leo ni kama mechi ya visasi. Sijui umenielewa? Ni kama mechi ya visasi kwamba wewe ambaye Mgunda watoto wako umetuacha hapa ukadhania labda tutaathirika, hatuwezi kuathirika na tutakuonyesha kama sisi ni nani.
Lazima tuonyeshane.
Lazima tuonyeshane. Kwa maana hiyo Mgunda leo afanye kazi ya ziada, sio siri. Afanye kazi ya ziada.
Lakini inawezekana pia ikawa sehemu ya yeye kuweka kazi kubwa sana kwa namna ambavyo anaifahamu Coastal Union.
Kwa sababu pale Coast kuna kocha mwingine. Kila kocha anakuja na mfumo wake. Sijui umeelewa? Mfumo wa Mgunda ule kocha anaujua kwamba Mgunda anafundishaje. Na huyu kocha huyu naye pia sasa hivi naye ana mifumo yake vile vile. Kwa hiyo ni kuonyeshana tu mafundi.
Kwa hiyo Yusuf Chipo leo ana kazi ya kwenda kumuonyesha mchezaji wa zamani na kocha wa zamani wa Coastal.
Kama ulikuwepo, kama ulikuwepo, kama ulikuwepo, kama ulikuwepo, kama
Unaitazamia mechi ambayo itatuzalishia magoli mangapi pengine kwa namna ambavyo unaitazama? Coast wana uwiano pia wa kufunga japo wanaruhusu sana magoli, lakini Simba nao wako vizuri kwenye kufunga.
uwiano wa kufunga Coast kwa kweli, yani ukiangalia kiufundi Coast bado ni mtoto mdogo sana, hamwezi Simba. Kwa sababu Simba pana vipaji. Yani kuna wachezaji na vipaji. Nashukuru kwamba uongozi wa Simba katika sajili zake zote mara nyingi sana wanazingatia vipaji, hawazingatii majina. Sijui umenielewa? Hawa kina Okra, akina Okwa, akina Kanuti, akina nani huko kwa hawana majina. Sawa. Kwa hiyo yani uongozi wa Simba unazingatia sana vipaji.
Na hata wakati wanakuja huku walikuwa hawafahamiki.
Hawafahamiki. Huyo Sako mwenyewe, yani Sako mwenyewe huyo Mane, Sadio Mane pia alikuwa hamjui Sako. Alimuuliza siku alivyokabidhiwa kiatu kwamba wewe unachezea timu gani? Huko Tanzania kuna mpira kweli? Lakini mwisho wa siku ni kweli Tanzania upo mpira. Kwa hiyo Simba anazingatia vipaji, hawazingatii majina ya watu. Kwa hiyo Simba wamesheheni vipaji.
Ndio hicho ambacho kinabeba Simba sana.
Kwa namna ambavyo mechi ya Coastal Union na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi, licha ya kwamba uwanja Mkwakwani Simba wamekuwa wakipata matokeo katika uwanja huu. Historia inaonyesha ugumu wa mechi uko vipi na imekuwaje Simba wanakuwa wana dominate kwenye matokeo?
Kudominate hilo ni jambo la kawaida, isipokuwa mara nyingi sana vijana wa hapa Coast hawapendi sana ule uwanja ule uje uchezewe. Yaani timu yote inaingia pale Mkwakwani ije kazi kazi, vinginevyo ni mwadhara tu. Kwa hiyo ni vijana wa Coast wanachokifanya, wanataka kutengeneza heshima ya ule uwanja Wa Mkwakwani, ndicho wanachokifanya.
Mkwakwani.
Ndio maana Simba na Yanga wanapokuja pale lazima wapate tabu sana, wapate tabu sana. Lakini hii ya leo imeongezeka uchachu, na uchachu ni huyu Mgunda kuondoka hapa kwenda Simba. Kwa hiyo Mgunda leo atakaonyeshwe.
Leo watu wameamua leo.
Leo watu wameamua kama ni nazi zimevunjwa.
Kama ni mbuzi kachinjwa
Kama ni mbuzi kachinjwa. Yaani kama kuzikwa mtu kazikwa mtu huko nani baharini huko.
kwa ajili tu ya mguu.
Kwa ajili Mgunda azirike. Si umeelewa? Lakini nitaumia sana Simba wakifungwa.
Sasa licha kwamba una mapenzi na Coastal.
Nawapenda na Coast, lakini nitaumia sana Simba akifungwa kwa sababu Simba ana mwenzio huko nyuma anamfukuza, anafukuzana.
Sasa
Na sisi yani Simba wakidhalilishwa na Yanga huwa yani tunanyongea sana.
unanyongea sana.
Tunanyongea sana, tunanyongea sana.
Na wapo wanaosema kwamba ukishakuwa shabiki wa Coast wewe uko Simba tu, yani Yanga unakuwa haupo.
Haupo.
Hivi kwa nini?
Lakini mimi nasema
Yaani maana watu wanasema Coast ni tawi la Simba.
Coast sio tawi la Simba. Urafiki wa Coast na Simba ulikuwepo kipindi cha nyuma. Sijui umeelewa. Lakini hii katikati baada ya hawa wenzetu kuingilia kati kuwachukua kina Mwamnyeto, sijui kuna nini, kufanya hivi, kufanya hivi, kuwasaidia nini sijui, Simba na wao wakajiweka.
Wakaona kumbe wachezaji wazuri mnaweza kuwauza kwenye hela. Hamwangalii urafiki.
Amwangalie urafiki. Simba na wao wakajiweka pembeni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo urafiki wa Coast na Simba sasa hivi haupo.
Kwa sababu ya ule usajili wa kina Mwamnyeto.
Kwa hiyo usajili, kwa sababu ya usajili
Na ukiangalia tena kuna Sop juzi tu hapa Simba alikuwa anamtaka kaenda Azam.
kwa namtaka kenda Azam, ni kwamba yani ule urafiki sasa hivi haupo. Pamoja kwamba ndio urafiki ulikuwepo tena wa nguvu tu wa kuaminiana, lakini sasa hivi urafiki huo haupo tena sasa hivi.
Tumalizie kwenye swala la mchezo.
Ndio.
Unaweza ukaona Simba pengine kwa namna ambavyo unaiombea na unatamani ipate matokeo. Unaona Simba ambayo itapata magoli mangapi leo?
Mimi kila nikiangalia uwezekano wa kushinda kwa Simba ni mkubwa sana. Ila tu siwezi nikabeti magoli. Lakini uwezekano wa Simba kushinda leo ni mkubwa mno kwa sababu ya vipaji vilivyosheheni pale Simba.
Bwana, tutakutana Mkwakwani?
Mimi nipo mtu Mkwakwani. Lazima. Lazima nipo tu.
Bwana, kila la heri wewe.
Haya, mimi nakwambia heri.
Shabiki wa Coastal Union anayeiombea Simba leo anakutana wawili. Ili miongoni mwa mambo ambayo kimsingi linatokea kwa sababu unaangalia vita ya juu na vita ya chini. Coastal anaweza akashinda mechi zake, lakini kwa sababu hataki ubingwa, kubwa zaidi ni kubaki. Unamtazama yule aliyejuu anayekimbizana na wenzake wanaotaka ubingwa. Tuko hapa hapa mkoani Tanga, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki. Bado tusogee tuzungumze na mashabiki wengine hapa.